Chunya pacha yangu kumba na figo. Lakini wakati tumelala usiku, mdogo wangu akasema alichanganyikiwa sana, akasema sister, huyu amepigwa za nani Zambia. Kwa hiyo hivi kesho tunawasha gari tunaenda kwa mzee fulani. Sasa mbona dada yako alikuwa na sali ameokoka, tumeokoka. Mimi ndo nakwambia sister, kama imani na Mungu wenu, mimi nikiwaacha kikufia utajua wewe. Lakini kesho asubuhi baada ya kwenda Ikonda tunaenda huko. Nikasema Yesu wangu, naomba usimame mwenyewe, alafu mgonjwa uko serious.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu, nilivyoenda chumbani nikamwambia ndugu yangu usimame kwa miguu yako. Yaani ukijilegeza hivi kesho mdogo wako anakupeleka kwa mganga. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Alivyokuja akasema mimi sitaenda, nikifa basi wakati ulishafika. Amina.
Amen.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa maombi yenu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Amen.
Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Neno gumu lolote usilo liweza? Usilo, usilo liweza? Usilo, usilo liweza? Usilo, usilo liweza? Mungu wetu na Baba yetu Jehova na uliye mwaminifu, Mungu unayetaishi, Mungu unayetenda na majibu. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kukuinua mwaminifu. Tunasema asante kwa wakati na majira Bwana. Tunalibariki na kuliinua jina lako Simba wa kabila la Yuda. Wewe ni baba yetu na sisi ni kazi ya mikono yako. Utukuzwe Bwana, utendaye mambo makuu. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa mkono wako Bwana. Asante kwa baraka zako Simba wa kabila la Yuda. Asante mtakatifu Mungu mwenye uweza. Tazama Baba, unaenda kusema na watakatifu wako, unaenda kujiinua na kujitukuza katikati ya watu wako. Asante mwaminifu Mungu wa Israeli, sifa na utukufu ni zako Baba, hatugusi hata chembe utukufu wako. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wa Mungu tukiamini. Amen.
Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Unaweza ukaketi chini. Unaweza ukaketi chini. Unaweza ukaketi chini. Wangapi tayari wamekwisha kuandaa mahali pa kuandikia au kutunza kumbukumbu katika haya ambayo tunakwenda kushirikishana? Kumbuka ni mwendelezo katika somo letu lile lile la imani. Lakini pia leo nitakwenda au tutakwenda kuangalia baadhi ya vipengele ambavyo wiki iliyopita nilikuwa nikiendelea navyo. Na ninaamini toka tumeanza somo hili mpaka sasa kuna viwango vyetu vya uelewa kuhusu imani. Bila shaka nadhani Mungu ametusaidia sote kwa pamoja. Na ni maombi yangu kupitia haya ambayo tulikuwa tumefundishana au tumeelekezana, jambo ambalo ninalitegemea kutoka kwako ni kuingia katika utendaji wa matendo ya imani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuliona somo letu lenye kichwa kinachozungumzia imani, nilikuwa nimelieleza kwa mapana na marefu, lakini leo huko sitarejelea hata kitu kimoja. Lakini pia tuliweza kuangalia imani ni nini. Tukaja kuona imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amesema kwetu. Naamini sote tunakumbuka, si ndio? Tukawa tumezungumzia ni elimu zote ambazo zipo mfano wa elimu ya kidunia. Lakini pia tukaja kuangalia eneo la pili, maarifa ya ufunuo. Tukasema haya yanamtegemea Mungu. Mungu anafunua jambo, akishafunua jambo tunaamini na kuingia katika utendaji. Mfano, sote pia tuko hapa ni matokeo ya kuzaliwa katika imani. Na tukaona katika hili eneo Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 linasema, maana tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili au mtu aliyeokoka akishafundishwa imani anatarajia kuona vitu vitakavyozaliwa kutokana na imani. Sema kwa maana Mungu alipompatia Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Kwa pia tunaona wakati mwingine pia imani inaweza ikapimwa, inaweza ikajaribiwa. Mungu unaweza ukatamani akupatie jambo leo, lakini pia yeye akawa anataka akupime, aone uvumilivu wako ukoje. Kwa hiyo tunamuona hapa Ibrahim alipokuwa amepewa ahadi na Mungu, lakini ni muda wa kutosha ulipita, lakini mwisho wa siku Mungu aliitimiza ile ahadi. Maana yake hapa tukaona tunajifunza nini kwenye kazi ya Mungu? Moja jambo ambalo pia tunapaswa kulielewa kwamba kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu au pia kwenye kazi ya Mungu ambayo tunaifanya, mtumishi wa Mungu. Tukaona asili ya Mungu mwenyewe pia lazima tuamini kwamba yupo. Lakini pia unaposoma sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza, Mungu anapomtokea Yohana na kumwambia aandike maneno hayo, anasema yeye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Maana yake Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Yeye yuko, na tunapaswa kuelewa hivyo, yeye yuko. Na kama yuko, maana yake ataendelea kuwepo siku zote. Kwa hiyo tukishaelewa yote haya ambayo yanahusiana na asili ya Mungu, maana yake ndivyo pia tutakavyozidi kustawi sana katika imani, kwa sababu tutakuwa na uhakika na Mungu. Na pia tulisema ili pia tuweze kuelewa yote haya, lazima pia mtu akubali kukaa chini ya mwalimu, afundishwe mambo haya ya imani, ili matokeo katika maisha yake aweze kuyaona. Amen. Kwa hiyo tukaona asili ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima pia tuamini kama Mungu yupo. Neno lazima maana yake hilo ni agizo, yaani mtu atake astake lazima ajue Mungu yupo. Kwa hiyo katika hili ninaamini Mungu alitusaidia tulipokuwa tumepitia masomo haya. Amen. Na tukaangalia mambo matatu, tukaona kwamba Mungu hawezi kubadilika kamwe, hilo ni eneo la kwanza. Lakini pia tukaja kuona eneo la pili, yeye hawezi kushindwa kamwe. Na jambo la tatu tukaona yeye Mungu hawezi kudanganywa. Kwa hiyo haya mambo matatu yanafunua asili ya Mungu jinsi alivyo. Lakini baadaye sasa tukaja sasa kuangalia katika hivi vipengele, tukaja kuona eneo la kwanza sasa katika hii asili ya Mungu. Jambo lingine ambalo linafuata, tukaja kuona kazi ya ukombozi ambayo nilikuwa nimeongelea wiki iliyopita. Sisi sote tuko hapa ni matokeo ya Yesu Kristo kujisacrifice, kujitoa ili mimi na wewe tupate neema hii ya wokovu. Kwa hiyo tunapolisikia ni neno la Mungu linatusaidia au linatupatia uhakika tunapokuwa tumemwamini Mungu, kuwa na uhakika kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na tulikwishawahi kuangalia siku za nyuma kwenye sala ya Bwana, wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba, akasema, semeni maneno haya: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Kwa hiyo tukaona Yesu anajenga msingi kwa wanafunzi kabla hawajazama katika maombi, lazima waamini kwamba Mungu ndiye baba yao aliyewaleta hapa duniani. Na nilitoa mfano nikasema ni sawa sana mzazi ambaye Mungu amekwisha kumjalia, amepata familia, atawajibika kuihudumia ile familia kwa sababu ni Mungu amempa. Lakini pia tukaja kuona andiko lingine hapa kwamba pia hata sisi Mungu alitufanya malimbuko katika ulimwengu huu. Maana yake yeye Mungu anataka tumtegemee yeye. Kwa hiyo yeye Mungu kama ni baba yetu ndiye ambaye sasa tunapaswa kumshirikisha mambo yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu, watumishi wa Mungu. Na nikasema mambo haya hauwezi kumshirikisha Mungu kama hauamini. Kwa hiyo tunaona tunapokuja pia kanisani sasa tunathibitishiwa uhalali wa sisi kuwa wana wa Mungu na jinsi ambavyo tunapaswa kumshirikisha Mungu mahitaji yetu. Na hapa ninaamini sote tuna mahitaji ya aina tofauti, na mahitaji yako hayo wa kumshirikisha na Mungu si mwanadamu. Fundishana hivyo namna ya kuweza kumtegemea nani? Mungu aliye na majibu katika maisha yetu. Haleluya. Ni kweli unaweza kuwa unamtegemea mtu fulani, lakini ukasema Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye umeniunganisha naye. Yawezekana akawa ni baba, yawezekana akawa ni mama, yawezekana pia akawa ni mume. Lakini tahadhari ambayo Biblia inatoa hapa, moyoni mwako usije ukamfanya yule mtu kuwa ni kinga katika moyo wako. Unaweza ukasababisha Mungu amvune yule mtu. Haleluya. Kwa hiyo tukaja kuona kazi ya ukombozi ni moyo wa huruma ambao Mungu alikuwa nao ndani ya moyo wake. Akaona kizazi kinavyotaka kupotoka katika ulimwengu mahali ambapo sisi haturuweka. Na ndio maana unaposoma sasa Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Nilikwisha wahi kufafanua kuna ulimwengu wa vitu visivyoonekana, lakini pia kuna ulimwengu wa mimea, lakini pia kuna ulimwengu wa vitu ambavyo vinaishi katika maji, lakini pia kuna ulimwengu wa vitu ambavyo vinaonekana. Sasa yote haya Mungu aliyajua, mwanadamu pasipo kumjua yeye hivi vitu mtu hawezi akaifahamu hii elimu. Sasa tunavyoweza kujua, kwa hiyo lazima pia ujue mwanadamu yupo katika ulimwengu ambao umezungukwa na mambo mengi. Ukishakuwa umekaa katika neema ya Mungu, umefundishwa kwa habari ya wokovu, hata mahali unapofanyia biashara, hata mahali unapoishi, utakuwa na uwezo wa kupambana hata na ulimwengu wa uovu, kuinua ulimwengu wa Mungu ili ukusaidie katika maisha tulionayo. Atapotelea Jehanamu. Na nilikwisha kuongea, Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Jehanamu ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya malaika pamoja na shetani ambao walikuwa wameasi kwa pamoja. Kipindi kile Lucifer akiitwa Lucifer, lakini pamoja na malaika ovu ambao walikuwa wameasi nao. Na wale malaika leo ndio wanaitwa pepo wachafu ambao wamekuwa wakisumbua watu katika ulimwengu kwa maeneo tofauti. Haleluya. Hujawahi kuona, labda sikize katika kisa hiki. Kuna mtu mmoja, yeye alikutana na mtu mmoja akawa amemuomba fedha, na alipokuwa amemuomba fedha akamshirikisha hitaji alilo nalo, lakini kumbe ndani yule mtu kulikuwa kuna nia ovu. Kupitia zile fedha ambazo alipokea kwenye mkono wa yule mtu, akaanza kuzinuizia maneno, kuteka zile baraka katika ulimwengu wa uovu. Na kama hauna Mungu, sasa fikiria ni watu wangapi wanaweza kuwa wamekuchezea mchezo wa aina huo. Kwa hiyo yule bwana akashangaa, mwisho wa siku biashara zake haziendi na mipango inakwama na uchumi wake ukaja kuharibika. Ni mpaka baadaye alipokuja kuhubiriwa akashirikishwa habari za Mungu, ndipo akagundua usalama wake katika ulimwengu wa kazi anazozifanya lazima amtegemee Mungu. Kwa katika ulimwengu wa giza, wapendwa, watu hawatupendi ambao ni mawakala wa kipepo, ambao ni mawakala wa kishetani. Lakini pia kuna baadhi hata watu wanapozidi pia kuona kama kanisa tunasonga mbele, lazima pia ujue sio kila mtu atafurahia. Na ndio maana Yesu anasema kule mbele alikwisha kujua ni nani watakao amini na ni nani ambao hawataamini. Kwa mtu wa Mungu ukishalitambua hili sasa ndipo utakapojua kumbe usalama wetu unamtegemea Mungu 100%. Kwa maana hiyo ndio maana Yesu alisema kwa jinsi aliupenda ulimwengu, ndio maana pale hakumweka mtu. Anapotaja ulimwengu maana yake pia na wewe amekuunganisha katika hilo eneo. Atusaidie na atupe neema ya kuweza kuelewa hili jambo. Kwa sasa tunaona ndipo mkutano ukakaa mbinguni na baraza likaketi. Mungu anajadili katika ile kamati yake, tumtume nani atakaye kwenda ulimwenguni kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo tunaona malaika mmoja anainuka aliyekuwa amevaa sura ya uungu akasema unitume mimi Bwana. Lakini ile inaonekana ni roho ya Yesu ambayo ilikuwa tayari iko ndani ya yule mtu, ikawa inatengeneza mkakati wa kuja kukukomboa wewe, wa kuja kunikomboa mimi. Kwa hiyo tunapoamini sasa, maana yake tunapomwamini Mungu, Mungu anachokifanya anatuhesabia sasa kuwa na haki na kutuingiza katika ufalme wake, mtu wa Mungu. Amen. Kwa tukaona pointi namba 2 katika asili ya Mungu, kazi yake kubwa ni ya nini? Ya ukombozi. Tukaangalia Ibrania 12 mstari wa 2. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Amen. Kwa sasa tunaona Yesu kwa huruma na kwa upendo usiokuwa na kifani akaamua kuvaa mwili wa kibinadamu ili aweze kuchukuliana na sisi na atupate. Na tukasema neno ukombozi ndio neno ambalo pia linatengeneza neno la Kiingereza linaloitwa redeemed. Maana yake ni kwamba sisi ni kanisa ambalo tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambaye alikubali kuimwaga pale msalabani, akakubali kuingia aibu ili mimi na wewe tupate kupona. Na nikatoa mfano nikasema pia ni sawa na mzazi ambaye anahangaika kutafuta riziki ya kuweza kuisaidia familia yake, atatafuta kwa kila hali ili ile familia isije ikalala na njaa. Na nikasema pia ndio maana wahenga wa siku za mwisho walisema baba hajawahi kuishiwa mbinu, hata kama ameenda kazini akakuta kazini hakueleweki na nyumbani chakula hakuna, kwa sababu baba ni chanzo, kama ambavyo Mungu ni chanzo, atafanya kila linalowezekana. Utashangaa amekuja na chakula. Na ndio maana pia wakati mwingine kina mama tunasema msio mnauliza sana kina babu umepatapataje hivi vitu. Unaweza ukashangaa pia kuna wakati kazi ni ngumu, lakini baba akajitoa fahamu akasema asani, nimekuja rafiki yako leo nyumbani ninaibika, naomba unisaidie uniokoe. Kwa sababu wanaume wanaifahamu lugha hii, ataingia mfukoni atatoa misimbazi mitatu. Lakini ukimwambia mama nilikuwa nimekwama, nilienda kuomba kwa sana, anasema he he, pengine kila siku anaombaga. Haleluya. Si kuna mtu amenielewa? Kumbe inakuwa ni siku tu wazi. Baba ni chanzo, yuko tayari kuaibika ili familia yake iende mbele. Ndio kitu ambacho Yesu alikifanya, alikubali kuivaa aibu ya msalaba. Achilia mbali kale kapicha kakuigiza ambako unakonaga msalabani. Yesu alivuliwa nguo, alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Na ile mijeledi ambayo unaiona kwenye video sio ile ambayo alipigwa, iko ambayo alipigwa kweli. Unamsema Yesu wa kwenye video ambayo unamuona ni handsome, yeye hakuwa vile. Haleluya. Kwa hiyo ile alikuwa amepunguza tu makali. Kwa sababu fikiria, mpaka leo kuna baadhi ya watu ikija taswira ile Yesu wa kwenye video unakuta mtu analia asema mwe Yesu walimtesa. Yale mateso ambayo unayoona hayafiki katika yale ambayo aliburuzwa nayo, mpendwa. Amen. Kwa alikubali kuivaa aibu ili akuokoe wewe. Hapa kama ni binti atafundishwa namna ya kuomba, ni jinsi gani aweze kupata mume mzuri anayemtaka, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Na kama katika asili ya Mungu tunaona kuna kipengele, tunaona Mungu mwenyewe ni neno. Sasa huyu mtu akisha kumwamini Mungu, ni namna gani anaweza akatumia neno kuweza kuumba vitu? Unaporejea Mwanzo 1:26 inasema Mungu alipomfanya mtu alimfanya kwa sura na kwa mfano wake, na ndani yake akaweka mamlaka. Na ile mamlaka ndio ambayo watu wanashindwa kuitumia na shetani amewabana hapo. Kwa hiyo kupitia mafundisho haya yanakufanya uijue mamlaka yako kupitia neno ili uweze kutumia vizuri na Mungu aonekane, mpendwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo alikubali kujitoa kuwa sadaka kwa sababu yeye ni chanzo. Lakini pia ukumbuke Yesu ni Mungu mwenyewe. Amen. Ndio maana nilisema hivi wiki iliyopita, baba hata kama anafanya biashara, hata kama alikuwa ni bilionea, akiporomoka kabisa, lakini ana familia, atatumia mbinu ya mwisho. Sio lazima atafute mtaji wake, atakwenda kutafuta hata vibarua akiwa na marengo. Anatoka asubuhi na mapema, Anakwenda anapiga hata kama ni kazi za kusaidia mafundi. Unashangaa amepata kashingi 20,000, anaminya kashingi 10,000. Anajua hapa nikienda miezi mitatu na 300,000 hii hapa. Na wababa Mungu pia amewajalie hekima. Anaweza pia hata simwambie nani mke wake, kwa sababu wa mama baba akiporomoka huwa wanasheki, wanaona maisha sasa ndio kwishi nehi. Yamkini pengine kumbe Mungu anamsaidia yule baba kutoka pale, kuna vitu vingine ambavyo Mungu atafanya. Kwa baba hajawahi kuishiwa mbinu. Mtaji ukikata kabisa papu, ili madam yeye ni baba, ili madam wewe ni mtu, utapata tu mtaji hata kwa kufanya vibarua. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo pia Mungu alivyo. Tukaja kuangalia andiko lingine, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, anasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utimilifu na ukombozi. Kwa hiyo matokeo ya sisi kuwepo kwetu hapa ni kazi ambayo Kristo aliamua kujisacrifice. Haleluya. Nirudia kutoa mfano mzuri na mwepesi kabisa ambao unaweza ukanielewa. Achana mbali na mabachela ambao hawajaoa hawawezi akajua. Nataka niongee na vijana. Bachela sio tusi, maana yake ni mtu ambaye bado hajaoa anategemea kupata. Piga makofi. Haleluya. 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 Mpigie makofi mchungaji mpendwa. Haleluya. Mfano rafiki yangu leo tayari ana familia hapo alipo, si ndio? Jambo la kwanza ambalo anapigana nalo kila siku, lazima ahakikisha Zani amekula, Zani amevaa, Zani ametembea, wife anapendeza. Kwa hiyo unavyomuona mke wa Raymond, unavyoona familia, ujue ni matokeo ya huyu jamaa kuumia na kumwomba sana Mungu. Akajua alivyokuwa akitoka peke yake asubuhi, anapiga hata chai, anapiga hata mabubunda, anajua nyumbani kuna mtu, nafanyeje? Huyu hata kama alikuwa hajui kuomba, ataomba Mungu ampatie fedha za kutunza ile familia. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba nyuma huyu jamaa akipata mtu anaweza akafanikiwa hata kama mambo yalikuwa hayaendi. Kwa sababu mwisho wa siku akiondoka anashangaa mtu yuko pale, ushuru unatakiwa mezani.
Amina.
Haleluya. Hakuna cha mvua, hakuna cha kifuku, hakuna cha baridi. Na nikuongezee jambo lingine kabisa ambalo ulifahamu. Wanaume hata kama anaumwa kabisa, umelala namna hii kitandani, sasikia mama sema huku mboga imeisha. Labda ukate moto ndio biashara. Haleluya. Ukiangalia ni kweli, kwa sababu hana mtu mwingine wa kumfesi. Ajua hata kama baba anaumwa ni mzima na marafiki zake. Hivi Hassan akija kumuona atakaoja mwacha kwa shilingi 5,000, nao wana mahesabu. Kwa hiyo Mungu wetu anatupenda. Nimekuletea picha haya uone kazi ambayo Mungu anaifanya. Amen. Muonekano wetu sisi hivi ni matokeo ya huruma za Mungu. Kama ni magonjwa, watu wengine walikuwa wafutike muda mrefu. Hebu anza kutathmini historia ya maisha yako jinsi ulivyopita, ndipo utakapogundua kilichofanya kazi ni wema wa Mungu kwako, mtumishi wa Bwana. Maneno haya kwenye Mathayo 24 mstari wa 35 anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mungu akisema tuntufye, Mungu atakubariki. Lazima ujue baraka hizo zitatimia. Yaani mawakala wote wa kipepo na wachawi na watu wote wabaya, hata wajipange kiasi gani, lazima Mungu atalithibitisha hilo neno kwa jina la Yesu. Na ndio maana pia tunapoambia vijana, kina baba na watu wa kila aina wasikose katika ibada, maneno haya yakikaa yatawatia nguvu, kwa sababu katika ulimwengu tulio nao kuna vita.
Amina.
Kuna watu wanapokucheki leo natamani kamtaji kapukutike kabisa, sema udogo ameanza tu juzi anakaduka, ameanza tu juzi ana wife. Kwa nakuta ndani wanaanza kunuiza maneno ya kipepo. Unapokuja kanisani, ili neno linakuosha na kutakasa. Hata usipoomba, kile kitendo cha kukaa na kuamini. Yesu alisema kwenye Yohana 17:17, anasema Baba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mwanangu, hata kama hujui kwamba, tiaga bidii kuja katika ibada. Ninavyoongea maneno haya ni sawa na mtu ambaye alikuwa ni mchafu, anamwagiwa maji namna hii anakuwa msafi. Kwa Mungu ataangalia bidii yako ya maamuzi katika mambo hayo, utaanza kuona kuna vitu vinakwenda. Kwa Yesu alisema maneno haya unaposoma Mathayo 24 mstari wa 35, alisema hivi, alisema mbingu na nchi zitapita, Lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi ninaposoma maandiko haya huwa yananitia nguvu. Mungu akisema atakubariki Joshua, Mungu akisema dada fulani, hata kama mtaani kwenu waliona ufai, hata kama walikutamkia maneno yote ya kiganga yote na kichawi, hata kama kuna watu walisimama njia panda kama walivyoongea Joshua kwenye ile mombo, shusha moto wako Bwana. Yaani hao watu ni bure. Mungu atakachokifanya ataliangalia lile neno, wakati ukifika anasambaratisha kila kitu.
Amen.
Sasa huyu jamaa ana zali la hali ya juu.
Amen.
Ana kibali. Anayefanya nani pale? Ni Mungu, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tukaja pia kuangalia Isaya mstari wa 40 na mstari wa 8. Maandiko haya ni ya mwisho. Asema majani yanakauka, ua lananyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Lakini pia andiko la mwisho, Isaya 40 mstari wa 8, asema majani yakauka, ua pia lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Kwa hiyo neno la Mungu kama litasimama milele, maana yake Mungu kama kuna ahadi aliahidi kwako, hata upite katika mafuriko ya aina gani, Mungu bado kuna mahali atakuchomoa. Ndio maana pia sehemu nyingine Daudi anaongea maneno haya, anasema hivi, fimbo na gongo yake havitamuondoka, kwani yeye Bwana ndiye mchungaji wake. Ajapopita katikati ya bonde la uvuli na mauti, anasema bado Mungu hatamwacha. Mtumishi wa Mungu hata atakapopita katika nyakati mbaya kiasi gani, lakini amini kwamba kwa sababu Mungu anauona moyo wako kupitia hili neno, kuna vitu atafanya tu katika jina la Yesu. Na hii ni ngumu, hata jamii inaweza isikuelewe, lakini Mungu peke yake anaweza akakuelewa. Andiko la mwisho ni Yeremia 1:12. Hapa tunaona Yeremia anaulizwa na Mungu, asema ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Jambo la kwanza, yanakupatia picha ya wale wenzetu ambao waliishi siku za nyuma na namna ambavyo walitembea katika imani. Jambo la pili, yanafunua mahali tulipo, na jambo la tatu, yanakuelekeza kule tunako kwenda. Ukiamini haya, kuna vitu lazima vitatokea katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo tunamwona Yeremia anatokewa na Mungu na anamuuliza. Yeremia anasema, Bwana, mimi bado ni mdogo sana. Alikuwa anaogopa kama Musa, kwa sababu alijua mambo ya imani ni vita, ni mpaka ukaanza kidogo umeconfuse humu. Unapomwambia mtu kwamba tunaamini kwamba Mungu anakwenda kulipigania kanisa hili, akili yake tagoma, ataangalia mazingira, na imani imeungana sana na mazingira. Imani nataka mashujaa wa imani ambao wanaamini kabla vitu hawajaona.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukilielewa hili, ninaamini kabisa kuna vitu kwako Mungu atafanya. Kwa hiyo hata tutakapokuwa tukiingia kwenda kuomba sasa hivi, mtu mmoja atakaposimama na kuomba, anza kusema na kushukuru Mungu kwa sababu tayari sasa naona umenifanya kuwa milionia fulani. Na huku wewe unaamini, usiangalie kamtaji uliko nako, ukiangalia yako utafeli. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, usiangalie fimbo, angalia uwezo ulioko kwenye hiyo fimbo.
Amina, amina.
Thibitishe neno lake. Wewe kwa sababu ni mwana wa Mungu unao uwezo wa kuweza kuumba, kutamka na vitu vikatokea. Malizia na andiko hili, Luka 10 mstari wa 19. Hebu nisomee hapo leo kisha twende kwenye maombi. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Hebu angalia hapo. Maandiko yanasemaje?
Luka 10 mstari wa 9.
Ndio.
Luka 10 mstari wa 9.
19.
Isaya 19 Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya alikuwa ameongea Yesu mwenyewe. Mtu mwenye mamlaka asipotamka vitu haviwezi vikatokea. Unajua kwa nini rais na viongozi wote kabla hajaanza kufanya kazi lazima apishwe? Anavyoapishwa ndio anakula kiapo. Sawa, asipoapishwa hata akisema afande kakamati Hasani haendi, kwa sababu anakuwa hana mamlaka. Akishaamuliwa vyombo vyote viko chini yake. Hapo rafiki yangu, akisema nataka muniletee tuntufye, yuko Dar es Salaam, lakini atakapotamka lile neno, simu zitakazopigwa utashangaa jamaa amefika hapa, hata utajua alikotokea.
Amen. Amen.
Hata akibisha utamnyanyua hata kwa helikopta atafika kule.
Amen.
Waulize viongozi wa kisiasa. Mmoja ameweka kamachia Mwanza akajikuta ameamkia Dar es Salaam. Alisafirishwa usiku kwa usiku kwa ndege, gharama zimetoka hapa, anajua wao. Amen.
Amen.
Tuko pamoja mtu wa Mungu. Kwa hiyo hata sisi pia kama wana wa Mungu mmepewa mamlaka kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye chochote unachokihitaji. Ukitamka katika jina la Yesu unaweza ukazuia Na unaweza pia ukafungua nini? Baraka, kwa sababu moja, wewe ni mwana wa Mungu na Mungu amekuamini. Hii ndio kazi ambayo Mungu alimwambia Joshua kwamba nimekuweka uyatafakari haya kwa sababu wewe ndiye unayekwenda kugawa urithi kwa kizazi cha wana wa Israeli. Musa alifanya kazi ya kuwakomboa, wewe unakwenda kugawa urithi wa ahadi. Kama ambavyo pia nami leo nakwambia kupitia neno hili, ukilitumia vizuri unakwenda kubarikiwa katika jina la Bwana. Mahali ulipo naomba sasa usimame, twende tukamwombe Mungu kwa pamoja. Wiki ijayo Mungu akitupa nafasi, baada ya ibada hii ya ubatizo kwisha, tutakwenda kuangalia sasa na kujifunza jinsi imani inavyotenda kazi. Amen. Na imani kwako lazima itende kazi. Lakini mchana wa leo, hebu nataka sasa tuombe kwa pamoja kupitia maneno haya. Kwa kadri vile ambavyo Mungu ameweka neno lake moyoni mwako, omba ukiamini.